Tuanze na tanzia ya wanyama. Ni kwamba hatimaye fumbo lililogubika vifo vya tembo 15 katika mfumo wa ikolojia wa Amboseli limeanza kupata majibu.
Shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS limesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa tembo hao walikufa kutokana na sumu aina ya cyanide.
Hii ni baada ya mabaki ya kemikali hiyo hatari kupatikana kwenye mifumo yao ya chakula.
Matukio hayo, mtazamaji, yameibua hoja nyingi zikiwemo kujua dhamira ya mauaji hayo na wahusika ni kina nani.
Kati ya tarehe 24 Juni na tarehe 24 Julai, tembo wa 15 walifariki moja baada ya mwingine katika mfumo wa ikolojia wa Amboseli, kaunti ya Kajiado, na kuzua utata mkubwa. Akizungumza wakati wa Fixing the Nation katika runinga la NTV lililoandaliwa kuadhimisha siku ya kimataifa ya walinzi wa wanyamapori katika hifadhi ya taifa ya Tsavo Magharibi Ijumaa, mkurugenzi mkuu wa KWS Profesa Erastus Kanga alisema uchunguzi wa awali wa maabara ulibaini mabaki ya sumu aina ya cyanide kwenye mifumo ya chakula ya tembo hao.
This particular incident happened is Kimana, and all of you, you know that in Kimana, that is where we have the highest production of tomatoes, the highest production of onions, the highest production of cabbages and watermelon, courtesy of the waters that are coming from Mount Kilimanjaro. That is purely a wetland area. And in that agricultural landscape, we have people using pesticides.
Ripoti ya uchunguzi wa miili ya tembo hao ulifanywa na madaktari wa mifugo wa KWS inaonyesha kuwa sumu hiyo huenda ilitokana na viuatilifu vilivyonyunyuziwa kwenye mashamba ya nyanya yaliyo karibu na maeneo hayo. KWS sasa inasema kuongezeka kwa shughuli za kilimo cha biashara, ongezeko la idadi ya watu pamoja na kupungua kwa maeneo ya wanyamapori kunazidi kuibua changamoto mpya za uhifadhi.
We are not so much worried as a country. We follow the laws and we are going to get into it. But for us, I feel saddened to lose 18 elephants at a, I mean 15 elephants at a go. It hurts me a lot because I know the efforts that our rangers put in protecting and making sure that these elephants are here.
Kwa upande wake, waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano amesema changamoto zinazokabili uhifadhi wa wanyamapori zimebadilika na haziishi tena kwenye ujangili pekee.
To equip our rangers, we must be on top of things, and one of the ways is to ensure that there is adequate training on modern trends.
Uchunguzi wa Nation umebaini kuwapo kwa mvutano kati ya KWS, serikali ya kaunti ya Kajiado na baadhi ya wanajamii kuhusu ugavi wa mapato ya hifadhi hiyo pamoja na mchakato wa kuhamisha usimamizi wake kwa serikali ya kaunti. Ingawa baadhi ya watu waliozungumza na Nation dai huenda sumu hiyo ilikusudiwa kutuma ujumbe badala ya kuwaua tembo kwa ajili ya pembe zao, madai hayo bado hayajathibitishwa rasmi, huku uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo na waliohusika. Aidha, tukio hili linajiri miezi 6 tu baada ya simba sita na tai aina ya vultures 32 kupewa sumu katika mfumo huo huo ikolojia wa Amboseli. Na huku uchunguzi ukiendelea kuwabaini waliohusika, vifo vya tembo hao 15 sasa vimegeuka kuwa zaidi ya janga la uhifadhi wa mazingira.